Wakazi na wanafunzi wa shule ya msingi ya Ngei eneo la Lang'ata kaunti ya Nairobi wanahangaika kwa kukosa maji ya matumizi kwa muda mrefu. Hali hiyo imesababisha shule hiyo kuwa na uchafu mwingi na kutia wanafunzi kwenye hatari ya kuambukizwa maradhi yanayotokana na uchafu. Charity Kawira anaarifu zaidi.
Taswira katika shule ya msingi ya Ngei iliyoko mtaani Southlands, eneo bunge la Lang'ata, kaunti ya Nairobi ni ya kutamausha. Ni takriban miezi 6 sasa tangu maji yaliyokuwa yanatumika shuleni humu kukatwa. Kulingana na usimamizi, hatua hiyo imeletea shule hii hasara kubwa ya kununua bidhaa hiyo muhimu.
Kind of cost in this school. In fact, for the past is or more than 6 months ago, tumenunua maji on daily basis. The school has gone a lot of expenditure yenye haifai. Even ile pesa tungenunua hata watoto ka food, it is not even reflecting anywhere. We are suffering, na tunaomba sasa tusaidike, tuone kama hii changamoto. This is a leadership situation, I can say, because I don't get the point why all these leaders are not responding and yet they are in office. As a result of the crisis we have in the water, the board and the other leadership of the school, we decided to encourage kids to be carrying water from their homes.
Hali hii imeakisiwa katika mtaa huu wa mabanda wa Southlands ambapo wakazi wanalazimika kuamka usiku wa manane na kukita kambi kwenye eneo hili ili kuchota maji.
Hii maji watu wanamkanga saa 9, unaitishwa 30 kwa siku ndio upate maji. Mimi sishindangi hapa, na hii maji nikikuja na mtungi mmoja sipewangwi, nikiacha mtungi yangu hapa hivi maji yangu mtungi yangu sipati.
Kulingana na wakazi, uhaba wa maji umesababishwa na mifereji mingi inaelekeza maji kwenye maeneo ya makazi ya Southlands kutoka kisima hicho walichojengewa na shirika la Athi Water.
Wakati tulichimbua kisima, maji ilikuwa mingi sana na ilikuwa inatusaidia. Lakini for the last one year kumekuwa na shinda. There are very many tappings. Maji imedivertiwa kwa manyumba, wakaaji hawapati maji.
Wafanyabiashara wanasema wanakadiria hasara kubwa pamoja na mapato ya chini kufuatia bei ya juu ya maji.
Kusema ukweli, tunaathirika na maji. Unaweza amuka kupika hoteli unakuta hakuna maji. Ukiambia watu wa mkokoteni wakuletee, wanaenda wakunakuta hakuna, wanaendea mpaka Kibila. Sisi hapa hatuna maji, tunaomba msaada wa maji ili tuweze kufanya biashara yetu mzuri.
Wauza maji pia wanalalamika kuwa maji yamepungua mno na hivyo kuathiri biashara yao.
Kuchota maji, nachotanga maji huko na maji ni ya kanjo. Sana sana nauzianga watu wa hoteli, siku hizi maji imepotea. Na maji siku hizi juu imepotea, nauzanga mtungi moja 30. Saa hiyo uchumi ndio maji imepotea. Saa biashara iko chini, hakuna makastoma.
Ni matumaini ya wanakijiji hawa kuwa viongozi wao wataungana pamoja na kulipa swala hili kipaumbele na kuhakikisha kwamba wamepata maji. Charity Kawira, Runinga ya Citizen, Nairobi.